Katika hali ya kuendelea kuwalinda na kusimamia ustawi wao, Tanzania imeanza kuweka namba maalumu za utambulisho pamoja na vifaa vya kufuatilia mienendo ya wanyama aina ya faru weusi waliopo nchini. Faru ni jamii ya wanyamapori wanaotajwa kuwa kwenye hatari ya kutoweka kutokana na majangili kuwawinda wakitafuta pembe zao zinazotajwa kuwa na soko kubwa kwenye nchi mbalimbali duniani. Mpango wa Taifa wa Uhifadhi na Usimamizi wa Faru ulizinduliwa Dodoma mwaka 2019 ukiwa na malengo 10 na shughuli 143.
Alama hizo zinaendana na faru wao kupewa namba maalum kwenye masikio yao zitakazowarahisishia askari wanaofuatilia faru hawa ili waweze kuwatambua kwa namba hizo maalum. Sasa hizi alama zinawekwa kwenye sikio la kushoto kwa kuanzia. Atakatwa juu kabisa kwenye sikio la kushoto kwa maana ya namba 1, atakatwa katikati kwa maana ya namba 2, na atakatwa chini ya sikio la kushoto kwa maana ya namba 4. Hizo ndo namba maalum kwa upande wa Tanzania.
Katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, zoezi la kuwekea faru alama lilianza Agasti 10 na huenda ikakamilika Agasti 30 mwaka huu. Kabla ya kukamatwa na kuwekewa alama na vifaa hivyo vya mawasiliano, wataalamu wa masuala ya wanyamapori humchoma sindano ya usingizi faru husika na kisha zoezi kuendelea. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amezindua zoezi hilo la kuwekea alama faru walio ndani ya kreta Ngorongoro na kuelekeza kubuniwa kwa mbinu mbalimbali zitakazozidi kusaidia ustawi wa wanyama hao.
Kama unavyofahamu, faru ni wanyama adimu duniani, wanatoweka, hivyo ulinzi wao ni muhimu sana, inabidi uendane na teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo huyu faru leo hapo tayari ameshafungwa gadget ambaye kila atakapokuwa anaenda anaonekana. Hii itasaidia kupunguza ujangili, lakini kupunguza kupotea kwa hawa faru na kuingia kwenye mashamba ya watu na kwenye maeneo ya watu, na hivyo kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyama wakali na uharibifu. Kwa ni zoezi zuri, tuwapongeze sana ndugu zetu wa Ngorongoro kwa kuweza kufanikisha zoezi hili. Maelekezo tuliyotoa ni kwamba moja, tuwe na sehemu mahususi ambapo faru hao unaweza ukawaona kirahisi. Lakini pili, wale faru ambao wamezeeka sana hawawezi kukabiliana na changamoto za msituni, tuwahifadhi maeneo ambayo yana uzio, ambayo watalii wanaweza kwenda kuona kirahisi sana, badala ya kuacha tu wapambane na hali yao na umri umekwenda. Lakini pia changamoto ya fisi, wanakula faru wadogo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba faru wadogo ambao wamezaliwa watunzwe eneo maalum ili waweze kukua, ndipo warudishwe kwenye mchanganyiko na wanyama wengine, ili kuondoa kadhia ya fisi na wanyama wengine kama simba na chui kuweza kuwala au faru wadogo.
Kwa kuanzia faru 20, kati hao madume 10 na majike 10 walio katika bonde la Ngorongoro watawekewa alama maalum pamoja na namba hizo. Namba za faru wa Tanzania zitakuwa zikianzia na herufi U na kufuatiwa na tarakimu, tofauti na wale wa upande wa Kenya ambao alama zao huanzia na herufi V. Wakati huo huo, namba rasmi zilizotolewa na serikali kwa ajili ya faru walioko Ngorongoro zitaanzia na namba 161 hadi 260.
Idadi ya faru imeongezeka, namba nzuri imefikia na kwa kweli bado inaongezeka. Kwa hiyo tumefikia mahali pazuri kwenye uhifadhi. Ya kwa kweli mamlaka itaendelea kuhifadhi faru kwa sababu ndio eneo pekee Tanzania lenye faru wengi ambao wale wa asili kabisa. Kwa hiyo tutaendelea na shughuli hii ya kuhifadhi.
Zoezi la kuwekea faru namba za utambulisho linafanyika kwa udhamini wa shirika la Frankfurt Zoology Society la Ujerumani pamoja na Palms Foundation.
I started here personally in 95 in Ngorongoro. There was only 12 rhinos. In Serengeti, only 3. It was very easy to monitor. Today, with a big number of rhinos that they have to monitor, it becomes very difficult. Therefore, devices are very important to know where's your rhino, where do you put the rangers, where's the best place to deploy to protect the rhino.
Ingawa Afrika Kusini ndio nchi inaongoza kuwa na idadi kubwa ya faru, lakini ni Tanzania pekee ambapo watalii wanatajwa kufurahia zaidi utalii wa faru wakiwa huru katika mazingira yao ya asili. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.